Tukio la kuhuzunisha na kusikitisha limetokea katika eneo la Mburahati National Housing jijini Dar es Salaam, ambapo mwanaume aliyetajwa kuwa mwalimu wa madrasa Ustadhi Swalehe Porojo anadaiwa kumbaka na kumlawiti mtoto mwenye umri wa miaka 9 ambaye ni miongoni mwa wanafunzi aliokuwa akiwafundisha. Mwandishi wetu Imelda Mtema amefika Mburahati kufuatilia tukio hili la kinyama na kuzungumza na wahusika.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Leo niko Mburahati National Housing. Nimekuja kwenye habari ambayo inaumiza na kusikitisha sana, inayohusiana na ustazi kumbaka na kumlawiti mtoto wa umri wa miaka 9 tu ambaye alikuwa akimfundisha mambo ya madrasa. Nimekuja hapa, nimekutana na mama mzazi wa mtoto huyo ambaye ataenda kuelezea kisa kizima.
Mimi naitwa Sara Waziri, mkazi wa Mburahati. Kisa changu kikubwa kwamba nilikuwa namchapa mtoto. Baada ya kumchapa mtoto, hauguli zile fimbo, anaugulia vitu vingine kabisa yani. Akasema a vua nguo zako. Akavua nguo, kuja kumwangalia, nimewahi mbele, hamna kitu chochote. Nimewahi nyuma, hamna kitu chochote, kuko wazi kote kote. Unaona? Kwani ulikuwa uniambii nani anakufanya kwanza kitendo kama hicho? Akasema ostaz. Ostaz gani? Ostaz Swalehe. Kweli? Eh. Kwa nini uniambii? Kwani usimwambie hata dada kama mimi unaniogopa, kwani umwambii dada? Akaniambia nilikuwa naogopa kusema kwamba alikuwa ananikataza, ukimwambia mamako na mimi nitamwambia kitendo unachokifanya hapa.
Yaani ustazi tena amemwambia mtoto, ukimwambia mama yako na mimi nitamwambia kitendo anachofanya, wakati ndo anamfanyia.
Ehe. Nikaambia sasa ni kwa nini usemi? Ananiambia mimi naogopa, alikuwa ananiambia ukisema nitamwambia na wewe mamako unachokifanya. Nikamwambia umeona jinsi ulivyokuwa, kwa hiyo ungekaa navyo hivi mpaka lini? Umeona umeharibika. Hapo mkojo unajitokea, mavi yanatoka. Umeona hadi nguo nilivyokuvua imekuwa imeharibika na mavi na hadi na mikojo. Kweli mama, ni ustazi. Nikamwambia sawa. Asubuhi Jumapili nikaamka, nikaenda sehemu ya maandazi. Naongea na yule mama mwenye maandazi, ananiambia vizuri. Kaja na dada mwingine wa Kirangi. Sisi tunajua, watu wote tunajua, ila tunaogopa kukwambia.
Yaani kumbe majirani walikuwa wanajua mtoto anafanywa hicho kitendo?
Ehe, walikuwa wanajua, lakini walikuwa wanaogopa kuniambia. So wao tu, watu wote.
Na walijuaje kwamba mtoto anafanywa hicho kitendo?
Waliwahi huyu dada wa chumba kile cha ustazi, kile anachofanyia ustazi chuo pale, ndo dirisha lake limeelekea pale. Alikuwa anafunga na dirisha, kufunga dirisha ndo kamuona. Unaona. Na yule dada alivyomuona akaambia majirani zake mule ndani, kama hivi mimi hapa niwaambie wenzangu, Ustazi Swalehe Porojo anamfanyia Rehema kitendo kibaya, nimemfuma. Wakawa wanaongea, kuongea ongea. Sasa tu basi tumwambie mama yake. Tunaogopa mama, naweza ikaja akawa vita au tukashindwa ushahidi ukawa sio mzuri. Kwa nini? Nikaamua nimebaki, nikawa na yani na kama na taharuki. Watu wengine wanasema sisi tulikuwa tunajua huyu dada ndo aliosema, sisi tunajua, lakini tulikuwa tunaogopa kufikisha taarifa kama hizo, ni ngumu. Tungejua ungezipokea vipi. Ni jamani, nikamwambia hata nyinyi mnashindwa kuniambia, hata nyinyi majirani, kama mwanangu anafanya kitendo kama hiki, ingekuwa ni nyinyi watoto zenu wanafanywa hivyo, mimi nimeona, mngefurahi? Wakasema si sawa.
Au labda kwa nini majirani walikuwa na sita kukwambia, au kama una matatizo nao au una ugomvi nao au labda uishi nao vizuri?
Hapana, naishi nao vizuri tena. Hata huyo dada wa Kirangi alioona, huyo ni ndugu yangu kutoka Kondoa sehemu moja, ananijua vizuri. Sema naona ameogopa kuongea, maanake vitu kama hivi vinaogopesha watu. Je, ningelipokea vipi wanavyosema? Unaona. Basi kaonekana na watu wengine wanasema sisi tulikuwa tunajua, alituambia huyu huyu tunajua sana. Nikaambia jamani, mnashindwa kuniokolea mwanangu. Unaona. Wakasema sio vizuri kweli ustazi alichokifanya. Unaona. Siku ya pili ambayo ni Jumatatu nilikuwa namsubiria ustazi labda aje hata kujihami tu kwamba sio yeye, hajaja.
Kwani ustadhi alipata habari kwamba mama yake ameshajua hicho kitendo?
Alishapata habari na watu walimuonya, ustazi, vitu kama hivyo vitakugharimu, sio tabia nzuri. Unaona, watu wakawa wanaanza kumsema. Zile watu walianza kumsema, akawa hapiti maeneo hayo. Unaona? Nikasemaje kama hapiti? Ni yeye alichofanya hicho. Unaona, kwa nini hapiti? Na wakati nilikuwa karibu naye sana sana, paka ananiambia huyu mwingine wa kike, huyu mkubwa, kwa nini asiende chuo? Unaona?
Yaani tena umpeleke mtoto wako
mwingine wa kike ni naye kamaliza juzi tu shule ya msingi. Akawa yuko karibu sana na mimi. Basi nikasema nitashukuru Mungu, taangalia kwanza. Nimekaa siku 3 dada, nalia nasononeka.
Hujambo mtoto mzuri?
Jambo, shikamoo.
Mara hebu niambie ilikuwaje kwa ustazi mpaka kuwa anakufanyia hicho kitendo, alikuwa anakuambia nini?
Alikuwa ananiambia hivi, wewe baki, anawaruhusu wenzangu wote, wanafunzi wenzangu wote, alafu akisharuhusu ananiambia hivi kamuite Sabrina. Nikishaenda kumuita Sabrina, nikienda kama Sabrina hayupo namrudishia majibu, ndo naenda kuangalia kuna mlango umekaa hivi, ndo naenda kuangalia huo mlango ndo wa uani, ndo naenda kuangalia. Nikishaangalia ndo nanili naenda kuangalia kuna huku hamna mtu, ndo anarudi anaangalia na hii milango ya huku ya kupitia wanafunzi, ndo naenda kuangalia huku na huku hamna mtu, ndo anafunga milango, anaenda tena anaangalia huku na huku, anafunga milango. Akishafunga milango ananiambia hivi kaa hapo, anakaa kwenye kiti. Akishakaa kwenye kiti hapo ananiambia hivi vua nguo. Mimi ndo nikakataa, yeye ndo akaja akanivua, alivyonivua nenda akavua, ndo akaanza kufanya kile kitendo.
Sasa mtoto mzuri, wakati mara kwanza anakufanyia hivyo, kwa nini hukumwambia mama?
Ananiambia hivi ukimwambia mama yako nitamwambia na huko kitendo unafanya.
Na kwa mara ya kwanza umefanya hivyo, alikuwa anakufanyia hivyo kila siku wakati mkimaliza mambo ya chuo au alikuwa anafanyaje?
Sio kila siku. Siku moja alikuwa ananipumzisha.
Na mama anasema kwamba kuna kipindi waligundua majirani mkahama, alikuwa anakupeleka wapi?
Alikuwa anapeleka nyumbani kwake.
Nyumbani kwake ulipokuwa unaenda hakukuwa na mtu mzima, hakukuwa na mke wake au watoto?
Alikuwa hamna mtu.
Sasa na muda wa kurudi nyumbani, si ulikuwa unatakiwa kurudi nyumbani mapema? Ulivyorudi nyumbani ulikuwa unawaambiaje?
Hivyo nilikuwa narudi chuo.
Chuo mlikuwa mnatoka saa ngapi?
Saa 12.
Na wewe ulikuwa unarudi nyumbani saa ngapi?
Kurudi nyumbani saa 2 au saa 1.
Sasa na nyumbani ukirudi unawaambiaje na wakati unakuwa muda umeshachelewa? Au unakuwa kwa nyumbani, hapa nyumbani uko na mama tu?
Mama na dada.
Na ukirudi hajawahi kuuliza kwa nini unachelewa?
Hajawahi.
Ni muda gani ambayo ameweza kufanya kitendo? Kwa muda gani?
Siku za chuo na siku za kusoma mada.
Siku za kusoma mada. Kwa hiyo alikuwa ameanza huo mchezo toka mwaka jana. Sasa mtoto mzuri, toka mwaka jana kwa nini umwambii mama au dada?
Alikuwa ananitisha. Alikuwa ananiambia hivi ukimwambia mama yako na mimi nitamwambia anafanya kwa kitendo na mtu mwingine.
Yaani kwamba ataenda kukusingizia. Haya, pole sana.
Asante.
Rafael Mteka ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mjumbe wa Mburahati National Housing, na hapa anaeleza kuhusu tukio hilo na hatua zilizochukuliwa.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, baada ya kuzungumza na mama tukaona ni vema kwenda kumtafuta mjumbe wa eneo hili ambaye yeye ataenda sasa kututhibitishia kwamba hili tukio amelisikia, lakini pia taratibu zinaendaje. Habari baba?
Nzuri tu.
Pole na majukumu.
Asante.
Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rafael Mteka.
Ni mjumbe wa eneo gani na gani?
Mjumbe wa shina namba 1 wa Mburahati National Housing. Lakini pia ndiye mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Kwa hiyo kumbe ni mjumbe lakini pia mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hapa tunasema tumeua ndege wawili kwa jiwe moja.
Ndio bwana.
Sasa kuna issue ya mtoto.
ambaye amefanyiwa kitendo cha kikatili na ustazi ambaye pia kwa bahati nzuri si mbaya ustazi mwenyewe ni wa mtaani hapa hapa ambapo ni wa mtaa wako. Tunataka tujue kwamba kwanza kabisa ili tukio ulilipata, na kama ulilipata nini kiliendelea?
Tukio nililipata kutoka kwa mama wa mtoto, lakini pia kutoka kwa watu mbalimbali. Baada ya kupata taarifa kutoka kwa watu, nilimfuata mama mtoto akanithibitisha ni kweli. Nilichokifanya kwanza, hatua ya kwanza nilijaribu kwenda kutafuta ukweli wa hilo jambo kupitia kwa watu wanaoishi ndani ya hiyo nyumba ambayo ina chuo cha Kiislamu, ndio madrasa. Lakini nilipoenda nilimpata mmoja wa wapangaji ambaye ndiye madirisha yanaelekea kwenye hicho chuo. Nilipojaribu kumdadisi, yeye alikataa, akasema hajui chochote. Lakini kuna mtu ambaye yuko jirani na hapo akaniambia huyu mama anajua kila kitu. Nilijaribu kumbembeleza sana nipe ukweli wa hilo jambo, lakini alishindwa kunipa na akasema siwezi. Na nafikiri kwa tabia za Kiswahili watu wengi wanaogopa lawama. Hatua iliyofuata nilichokifanya nikaamua kwenda kumfuata afisa ustawi wa kata, nikamshirikisha hili jambo. Mshirikisha, bahati nzuri naye akachukua hatua. Kuanzia siku nilompa taarifa, alimuita mama mtoto, akamuita mtoto, alianza kuzungumza na mtoto peke yake kupata ukweli wa jambo. Akazungumza pia na mama mtoto ili apate uthibitisho wa hilo jambo, na baada ya kupata ukweli huo nafikiri akashauri mama aende akafungue shtaka polisi. Kaenda akafungua chaji, na baada ya siku chache tukasikia yule bwana amekamatwa na amewekwa mahabusu. Lakini wakati tunaendelea na huo mchakato wa kujua nini kinachoendelea, bila kujua sababu ni nini, siku moja tulimuona tu mtuhumiwa yuko nje. Nikajaribu kuwasiliana tena na afisa ustawi yule kumuuliza taratibu zikoje katika mtu ambaye anaonekana ana tuhuma za kubaka. Akaniambia mimi sijui, lakini nimejaribu na mimi kufuatilia kwa ngazi za juu zaidi yangu kupata ukweli wa hili jambo. Wao wameniambia watanipa majibu siku za karibuni.
Kwa hiyo kumbe na wewe bado unalifuatilia kwa ukaribu ujue mwisho wake.
Yeah.
Mimi naomba nikushukuru sana mjumbe kwa kuweza kutushirikiana na sisi, lakini pia kikubwa zaidi kututhibitishia kwamba madai haya au kitendo hiki cha kikatili kilichofanywa na huyo Ustaz Porojo kimekufikia.
Kimenifikia na nakifahamu vizuri tu. Kama mwenyekiti, kama mjumbe pia kimenifikia na kimenifedhesha kwa sababu kimetokea kwenye mtaa wangu, na kimenisikitisha pia kwa sababu namna kinavyoshughulikiwa sijajua. Ingawa sasa leo nimepata tetesi kwamba huyo mtu amefikishwa mahakamani.
Na sasa kwa sababu hapo tumepita tumeona hicho chuo kiko wazi na bado kuna watoto wengine, na niliona kabisa kwamba kama ingekuwa busara, kwa maana kama mtoto huyo amefanyiwa, na hapo nimepita nimeona kuna watoto kama 20, na maana inawezekana kuna watoto wengine wamefanyiwa. Ni kama mwenyekiti wa serikali za mitaa na pia mjumbe, umelichukuliaje kuhusiana na hicho chuo kuendelea tena kuendelea kuwafundisha watoto?
Mimi kwa binafsi nilimfuata katibu wa baraza la Kwata, BAKWATA, sio katibu wa BAKWATA wa kata hii, na katika kumfuata nitaka ni anipe mwongozo nini kinafuata baada ya tukio kutokea kwenye eneo lake kwanza la kata Mburahati, lakini pia kwenye mtaa huu ambao yeye ofisi zake zipo, utaratibu gani upo kwa tukio kama hili kwa mtu ambaye tayari ameonyesha kwamba anawafanyia watoto wadogo matendo maovu. Yeye akasema na yeye pia hajui afanyeje, lakini bado nafanya juhudi za kutaka kujua tunafanyaje ili hicho chuo kwanza tukisitishe kwa muda, wakati tunaendelea kufanya utaratibu wa kujua nini shida iliyopo au utaratibu gani unaofuata baada ya tukio lile kutokea.
Shukrani sana mwenyekiti, na sisi tutakuwa tunataka tupate kwa kina zaidi habari itakayoendelea, kama chuo kitakuwa kimesitishwa kwa ajili ya uchunguzi au nini ambacho kinaendelea.
Asante sana.
Shukrani.
Baada ya kupata picha kamili ya tukio hilo, Global TV ilimtafuta kamanda wa polisi wa Kinondoni Ramadhani Kingai, ambaye mahojiano kati yake na mwandishi wetu ilikuwa kama ifuatavyo.
Halo.
Naam.
Habari za mchana kamanda.
Nzuri, habari huko?
Salama, naongea Imelda Mtema kutoka Global TV.
Naam.
Kamanda, kuna ishu ambayo imetokea Mburahati kuhusiana na ustadhi anaitwa Swalehe Porojo kumlawiti na kumbaka mtoto wa kike ambaye alikuwa akimfundisha madrasa. Sijui una hizi taarifa?
Ninazo taarifa.
Unazo eh?
Aha.
Unasema unazo kamanda?
Unasema?
Nakwambia hivi unazo hizo taarifa?
Ninazo taarifa.
Ah, unazo eh? Na inaendeleaje?
Jalada limekamilika, upelelezi limepelekwa kwa wanasheria kwa ajili ya maamuzi ya mashtaka.
Aya, asante kamanda, nashukuru.
Asante.
Asante.
Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.